Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kama ambavyo nimetoka kukuletea story kuhusiana na Diamond Platnumz huko Kenya bwana, kuwa ameruka futi 100 kwenye swali la mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni DYLAN, kujibu kwamba bwana mbona kuwepo kwenye safari ya Rwanda. Diamond Platnumz alicheka na kuondoka. So Hamisa Mobetto pia kwa upande wake na yeye siku ya jana amefanya interview na alikuwa aliulizwa maswali baadhi kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea bwana kwenye mitandao ya kijamii. Na kama ambavyo nakwambia kila siku watu wanasema kwamba Hamisa ni anamtuma Mange Kimambi kuzungumza kwa niaba yake. Yaani utakapoona Mange Kimambi kaandika chochote basi jua hajajitungia bali kwa katumwa na Hamisa Mobetto. Unaona bwana. Kwa Hamisa yeye ana act as if kwamba haongelei chochote, lakini anatumia watu kumsemea. Au sio? Anatumia watu kumsemea. Kwa maana yake kama hivyo ambavyo Mange Kimambi alikuwa anasema nimeongea na Hamisa, nimembembeleza sana. Maana yake ni kwamba Hamisa anajua mchongo wote wa Mange Kimambi kuzungumza vile vitu. Sasa ameweza kufanyiwa interview na kuulizwa kwamba bwana, je, ni kweli Mange Kimambi anavyokuwa anaviongea ni vina uhakika? Lakini pia vipi kuhusiana na issue nzima ya kurudia DNA? Ni kweli upo tayari kurudia DNA na Diamond Platnumz? Kama ambavyo Mange Kimambi alisema kwamba bwana ameongea na wewe na umekubali kwamba bwana mkapime DNA, lakini ile DNA iwe public na majibu yatoke public. Unaona bwana, na majibu yatoke public, kila mwananchi ajue kwamba je, yule mtoto ni wa Diamond Platnumz au sio wa Diamond Platnumz. Na majibu ya Hamisa yalikuwa ni haya hapa. Majibu ya Hamisa yalikuwa ni haya hapa, tumsikilize hapa akizungumza.
Yako. Vyote anavyoviandika kuhusiana na wewe ni vya kweli?
Inategemea kwenye part ipi, lakini she's one of the people that supports me, na what I can say is I appreciate her.
Kwenye part ya DNA.
I appreciate what she does. Unajua sisi wengine hatuwezi kuongea sana.
Yeah, I know.
So yeah, that's it.
So it's true that unataka utake DNA.
Yeah, I have to go. Yeah. Bye.
Oh, ya Mlimani City
Unaona bwana, so unaweza kuona hapo Hamisa alivyokimbia swali
na wewe. Kuna vitu vingi sana.
alivyokimbia swali la kurudia DNA, akasema bye jamani. Kwa hiyo ni kama wote wanakataa. Yaani Diamond Platnumz hataki kuzungumza kuhusu hilo swala, Hamisa Mobetto pia hataki kuzungumza kuhusu hilo swala. Yakaja akasema jamani, nimecheka alivyokimbia swali la DNA mwishoni. Dada anasema kwamba waandishi wa habari jamani, jaribuni tena kwa wakati mwingine. Anasema kwamba du, noma kweli kweli. Yakaja akasema uso mrefu kama dafu. Eti Hamisa Mobetto ana uso mrefu kama dafu. Yakaja akasema hebu tuone wa kwako kenge mzee wewe. Yakaja akasema Mungu wangu, kwa sababu kwamba wewe uso wako kama umepigwa makofi. Kwa sababu kwamba aliyemtengeneza nywele ya Hamisa safari hii ana wivu na Bwana Kevo. Anasema kwamba amekuwa na uso mrefu kama wa Japani. Anasema kwamba hicho kichina sasa kilivyowekwa du. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nadhani wa Makonde watakuwa wamecheka sana. Du, sijamana gani wewe. Yakaja akasema kwamba ila ningeona Hamisa Mobetto kwamba ila ningeomba Hamisa Mobetto aache kumwambia Mange Kimambi issue zake personal. Aache tu. Unaona bwana. So hapa anasema yeye angemuomba tu Hamisa Mobetto kama vipi aache kumwambia Mange Kimambi kuhusiana na masuala yake binafsi. Unaona bwana. Na umemsikia hapo Hamisa Mobetto anasema kwamba ana appreciate kila ambacho Mange Kimambi anakuwa anakifanya. Jinsi ambavyo anamsupport na nini. Anasema yeye sio mwongeaji sana, maanake wanapotokea watu kama sasa kina Mange Kimambi wanakuwa wanamuongelea, unajua zile wanakuwa wanamuongelea kidogo, mambo yanakuwa ni bulbul. Lakini kama angelikuwa asakata na ilisukuma mwenyewe labda ingelikuwa ni ngumu. Lakini sasa hivi anasema kwamba yeye sio mwongeaji sana, kwa hiyo anapoona mtu amejitolea kumuongelea basi ana appreciate sana hicho kitu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anatakiwa ajibu tu kwa hili Hamisa, hatakiwi kuwa kimya. Anasema kwamba sie tumechoka jamani kuona kiumbe Kwamba kuona kiumbe mjinga kama yule anafanyiwa yale. Anasema kwamba tujue tu ukweli, kama alidanganya basi naye aombe radhi kwa taifa, ni swala dogo sana ukilichukulia hivyo, ila ni gumu sana, linamzalilisha mtoto, lakini pia litampa sumu sababu yule atakuwa haya atayaona, afanye jambo juu ya mtoto wake, lakini kama wazazi inaumiza sana jamani. Jamani, hapa alichokiandika mwanzo sijui ni nini, lakini anasema kwamba bwana Hamisa inabidi afanye juu chini ili kuhakikisha kwamba bwana anaweka vitu clear, kwa sababu mtoto atakuwa na atakuta haya mambo. Yakaja akasema kwamba si ndio amalize jamani, ili watu wa move on. Anasema kwamba hata yeye hana huruma kabisa na mwanae. Sasa anaficha ficha nini kuongea wakati mambo tayari yako mitandaoni? Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kutegesha mimba jamani ni aibu. Anasema kwamba sasa hivi aona ni kuzaririka tu mwanzo mwisho. Kutaka sifa, oh nimezaa na matajiri. Sasa hivi ni aibu tupu, pole. Yakaja akasema pia kwamba yani hapo bado hujasema na bado. Kwa sababu kwamba sio kweli jamani, unataka kwamba sema ukweli jamani Hamisa, unataka uchukue DNA nyingine. Yakaja akasema kwamba Hamisa amenenepa ndo kaanza gym kumbe. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba shemu, kwa nini basi asimwambie mtoto wake babake wa kweli? Kwamba shemu, kwa nini basi asimwambie mtoto wake babake wa kweli? Anasema kwamba I feel so bad kwa yule mtoto. Hamisa mwambie DYLAN ni babake please. Anasema inaonekana kweli kabisa Diamond Platnumz sio babake. Anasema kwamba mweke mwanao wazi, ajue babake ni nani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.